Asante sana kwa majina, naitwa Kikas Digna, ni optometria katika hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya. Nikifanya kazi idara ya macho, nikiwa naongea kutoka hapa hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya. Siku ya afya ya macho duniani huwa inaadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba, ambayo kwa mwaka huu ni tarehe 10. Na tuna kauli mbiu ambayo tumepewa ni penda macho yako, ikiwa kama kauli mbiu mama, lakini imebeba ujumbe wa muhamasishe mwanao apende macho yake. Hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya imeandaa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na shirika lisilokuwa na la kiserikali la KCCO imeandaa huduma kuelekea siku hii ya uoni duniani au siku ya afya ya macho duniani, ambayo ni huduma za uchunguzi na matibabu kwa magonjwa ya macho kwa watoto. Na kwa nini kwa watoto? Ni kwa sababu tumesema kauli mbiu yetu inasema hamasisha mtoto wako aweze kupenda macho yake. Sasa huduma hizi tumezifanya kwa tarehe 7, yani jana, pale hospitali ya wilaya ya Kyela. Leo sasa hivi ninavyoongea hapa, huduma zinaendelea kule hospitali ya Rungwe ya wilaya Makandana za kichunguzi na matibabu. Lakini kwa siku ya kesho ambayo ni siku ya tarehe 9 tutafanya huduma hizi hapa hospitalini kwetu katika viwanja vyetu vya MZRH, geti letu la kwanza. Tutafanya huduma za uchunguzi, lakini tutafanya huduma za matibabu ya magonjwa ya macho kwa watoto. Tarehe 10 ambayo ndo siku sasa yenyewe ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani, hospitali imeandaa huduma za operation kwa watoto wote ambao tutawakuta wana matatizo ya macho katika hizo huduma mkoba ambazo nimezitaja za sehemu tatu. Siku hiyo tutafanya hizo operation na tufahamu kabisa kwamba huduma hizi zinatolewa bure kabisa, kuanzia uchunguzi, dawa, lakini na operation. Watoto hawa watapatiwa huduma hizo bure. Watoto tunaowalenga ni watoto kuanzia umri wa siku 1 mpaka miaka 15. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuweze kuendelea na kupata uchunguzi lakini na matibabu. Sasa magonjwa ya macho ni mengi na yako ya aina mbalimbali kulingana na rika, lakini tunapozungumzia kwa watoto magonjwa ambayo yanawapata sana, kuna magonjwa ya kuchanika kwa kioo cha mbele cha jicho kwa ajili ya mtoto kuumia wanavyokuwa shuleni wanacheza, lakini hata nyumbani watoto wanachezea vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo unakuta tunapata hao watoto wanakuja wamechanika kioo cha mbele cha jicho, tunaita corneal perforation kitaalam. Kwa hiyo kama zitapatikanika kwa siku hizi tatu ambazo tunafanya huduma mkoba, basi siku ya tarehe 10 tutafanya upasuaji na kuweza kuwashona pale ambapo wamepata majeraha. Tunapozungumza sasa, kazi zinaendelea huko hospitali za wilaya, lakini kwa kesho sasa ambayo ndio hapa nyumbani tumejipanga vizuri, na kama umepita pale umeona pameanza kuandaliwa sehemu ambayo wagonjwa wetu watafikia na kuweza kufanyiwa uchunguzi wa macho yao. Lakini tumejipanga pia zaidi kwa upande huo wa siku ya operation. Timu yetu ya theater ya chumba cha upasuaji iko safi kabisa, imeshajiandaa kwa ajili ya kufanya operation kwa watoto ambao watagundulika na matatizo. Lakini tutafanya operation za aina mbalimbali. Kama nilivyosema, sasa hivi tunatoa huduma za kibingwa bobezi kwa upande wa magonjwa ya macho kwa watoto. Kwa watoto ambao watakutwa na mtoto wa jicho watafanyiwa, watoto ambao watakutwa na makengeza watafanyiwa operation, lakini pressure ya jicho, lakini na magonjwa mengine ya kioo cha mbele cha jicho kama ambavyo nilizungumzia mambo ya corneal perforation, mtoto aliumia kioo chake cha mbele kikachanika kitashonwa, lakini magonjwa yanayoletwa yanayokuja kwenye vifuniko vya jicho, eyelids tunaita kitaalam. Inawezekana watoto wengine wanakuwa wanapata kitu tunaita chalazion kitaalamu, Kiswahili sitapata neno zuri kabisa, lakini unakuta kuna uvimbe. Ila kama kuna watoto ambao wanapata ugonjwa wa vikope tutafanya. Kwa hiyo huduma zote hizo zitaendelea, hatuchagui ni operation za aina gani. Uchunguzi, tutapima uoni wa mtoto, tutapima pressure ya jicho ya mtoto, tutapima hali yake ya misuli ya macho kufanya kazi vizuri kama kuna kengeza. Lakini kuna wale watoto wa shule wengine, kuna wengine hawaoni vizuri, tutapima miwani.
Macho yao tuone kama inahitaji kutumia miwani. Kwa hiyo tutafanya vipimo vyote vya macho. Kuna wengine wanaweza wakalazimika kufanya labda vipimo vya maabara, japokuwa ni vichache, tutafanya vitu kama hivyo. Kwa mawasiliano zaidi kuelekea siku hii ya uoni duniani, unaweza ukanipigia namba yangu kwa swali au kujua namna gani utafika kwenye hospitali yenu kwa namba hii ninayoitaja sasa ni 0767560401. Nitairudia, unaweza ukanipigia kwa namba yangu kwa ajili ya kupata huduma zetu za macho na hususani kwa siku hii ya afya ya macho duniani kwa namba 0767560401. Hiyo ni namba yangu. Kama mratibu wa shughuli hizi utanipigia, nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufika. Kwa wale wageni ambao hawajui hospitali yetu ya rufaa ya kanda, utafika na utapata huduma.